Mtazamaji wa Force News Tanzania, katika kuyaangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti hii leo, ikiwa ni Mei 18, 2026, siku ya Jumatatu. Ni matumaini yangu uko vyema kabisa, na kama sivyo basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Kama ilivyo ada, kila asubuhi tunakutana hapa na kukupa muhtasari kati ya mengi yaliyoandikwa na wahariri kwenye magazeti ambayo yanatufikia mezani kwetu. Mimi ni Justin Cosan ndiye ambaye nitakayekupitisha katika vichwa anuai vilivyoandikwa na wahariri, nikiwa nimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka, sabuni ambayo husaidia zaidi kuondokana na changamoto ya harara, tangotango, miwasho ya ngozi pamoja na fangasi ya ngozi. Wakawaka pia ni sabuni ambayo itakufanya ngozi yako iwe salama na yenye kuvutia zaidi, kwani imetengenezwa kwa vitamini C pamoja na B6 ambavyo huilinda ngozi yako dhidi ya changamoto mbalimbali. Wakawaka, ng'ara kila siku. Sasa mtazamaji, tuanze moja kwa moja kwenye kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hii leo limeandika kilio mawakala wanavyopigwa, uchunguzi wa Mwananchi wafichua wanavyonasa kwenye mitego mipya ya matapeli, wengi walijikuta kwenye mizigo ya madeni. TCRA pamoja na BOT zataja sababu sheria zinavyokiukwa. Habari ipo kurasa wa 4. Lakini siri wanahisa kutaka kubaki na Dr. Nsekela. Mwigulu asema sheria kuitaifisha mali ni kichaka, Rais Samia kuifuata. Na hapa kuna kauli yake Waziri Mkuu wa Tanzania Mwigulu Nchemba, anasema si tu kuwakamata wananchi wenyewe, hata kukamata vitendea kazi. Unakuta jambo linahitaji tu fine, nyie mnakamata kitendea kazi. Unakuta kijana anafanya shughuli yake bodaboda, baiskeli au gari, ndio anafanya kosa, unashikaje bodaboda yake? Inakuwa ya kwenu, simdai faini kama sheria inavyosema. Hiyo ni kauli yake Waziri Mkuu. Habari ipo kurasa wa 6. Lakini kero za mazingira zinavyofifisha ndoto za elimu shule ya Darajani. Habari ipo kurasa wa 2, na ndivyo ambavyo imeandika hivyo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema mama alivyouza shamba ili kumtolea figo bintie katika kijiji cha Nyalikungu wilayani Magu mkoa wa Mwanza. Maisha ya Rosemary Mtilo mwenye umri wa miaka 63 yalikuwa ya kawaida, mwanamke anayejitafutia riziki kupitia kilimo, lakini ndani ya miaka michache maisha yake yalibadilika. Mwendelezo wa habari hii utakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa 18. Ndivyo ambavyo gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi Tanzania, sasa nalikamata gazeti Mwanahabari ambapo lenyewe limeandika Wasira ataka uwajibishwaji kabla ya kuingia maridhiano, ni kwa waliosababisha vurugu Oktoba 29 wabainike na kuchukuliwa hatua za kisheria, asisitiza vyama vingi isiwe sababu kuanzisha vurugu na kuvunja amani iliyopo nchini. Habari ipo kurasa wa 2. Lakini serikali kuendeleza kutekeleza miradi ya kilimo na uvuvi. Kuna habari nyingine hapa inasema Dr. Mwigulu aagiza mkazi Kondoa arejeshewe bidhaa zake, asema vilikuwa vinashikiliwa polisi tangu Januari mwaka huu, awataka watendaji serikalini waache tabia ya kukamata vitendea kazi vya wananchi, kwani hiyo ndio mitaji yao. Habari ipo kurasa wa watatu wa gazeti hili Mwanahabari. Lakini serikali na UN Habitat kuendeleza ushirikiano sekta ya makazi na maendeleo ya miji, yanayolalamikiwa kuhusu mikopo ya vijana yanaepukika wakifuata sheria, kauli ya Joel Nanauka. Habari ipo kurasa 15. Ndivyo ambavyo gazeti Mwanahabari, gazeti bora, limeandika hivyo. Na sasa tunalikamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo lenyewe limeandika Wasira asema wahusika vurugu za Oktoba wachukuliwe hatua, ataka iwe kabla ya kuanza mchakato wa maridhiano, ampongeza Rais Samia, asisitiza vyama vingi isiwe sababu ya kuanzisha vurugu na kuvunja amani. Lakini Tanzania yasisitiza kutekeleza ajenda mpya ya miji, madaktari bingwa wa ajali Mloganzila wanolewa. Kabudi asema matukio Oktoba 29 sio utamaduni wetu. Lakini mlipuko wa Ebola DRC na umuhimu wa tahadhari East Africa. Sawa, habari ipo kurasa wa 16. Lakini Trump asema Xi anataka Hormuz ifunguliwe, ni habari ambayo ipo kurasa 19. Watakiwa kusimamia upatikanaji chakula shuleni, ni habari nyingine hii. Na kuna habari nyingine ambayo ipo kurasa wa 2 pia imeandika mpango mkakati miaka 5 kuimarisha uongozi Afrika. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika hivyo. Na sasa tunalikamata gazeti Tanzania Leo ambapo lenyewe limesema Samia na Dangote wawaibua wasomi, ni kuhusu mradi kusafisha mafuta ghafi ya zaidi ya shilingi trilioni 40, wakoshwa na rais wataja sababu 5 kwa nini Tanga ipo kimkakati. Ipo ya miundombinu ya EACOP, jiografia soko kusini mwa Afrika.
Lakini kuna habari nyingine inasema Mwenge wazindua mradi umeme wa bilioni 4 Nyasa. CCM yataka wahusika wa vurugu Oktoba 29 watajwe washughulikiwe. Wasira asisitiza hatua zichukuliwe kabla ya maridhiano, asema hakuna anayeshabikia vifo labda asiye sawa kiakili. Lakini Mwigulu akemea matumizi mabaya ya madaraka. Dr. Mwinyi aipongeza UVCCM kuipa ushindi CCM 2025. Lakini Mwigulu ahimiza wananchi kuombea amani ya nchi. Habari ipo ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Leo limeandika hivyo, lakini kuna gazeti Mtanzania Leo lenye limeandika Duse na GEL wafungua milango ya fursa kwa vijana wa Tanzania, wasaini makubaliano kuwasaidia vijana kitaaluma. Afisa elimu Dar es Salaam wawapongeza kwa hatua hiyo. Lakini wanne wachomwa moto Arusha kisa kuiba kuku na simu. Dr. Mwigulu asema wanaotumia nafasi zao kunyanyasa wananchi nitawanyoosha. Lakini serikali yasisitiza dhamira yake kuendelea kutekeleza ajenda mpya ya miji. Makonda aahidi mageuzi makubwa wizara ya habari. Sawa, tukimaliza na gazeti wa Machinga katika zile habari za kurasa za mbele lenye limeandika Wasira asema waliosababisha machafuko wapatikane, asema hii ni kabla ya kuanza kwa mchakato wa maridhiano kisiasa, waliohusika wabainishwe. Ampongeza Rais Samia kuunda tume kuchunguza kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Lakini Rais Samia aagiza kufutwa kwa sheria ya kutaifisha. Hii ni habari nyingine na insisitiza hapa, Dr. Mwigulu alitaka jeshi la polisi kurudisha bidhaa za dukani na mashine ya kusaga kwa mkazi wa Kondoa. Sawa, lakini Nanauka asema Rais Samia anataka kila kijana afanikiwe. Dr. Nchimbi asema Makene atakumbukwa kwa kuwa mshauri mzuri kwa maslahi ya taifa. Gazeti wa Machinga limeandika hivyo katika siku hii ya leo, mtazamaji, na linanipa wasaa wa kuangazia yale ambayo yameandikwa katika uga wa michezo na burudani, nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kubwa limeandika hapa, striker toeka Simba, Chama auwasha moto, dabi ya tano kunukia. Hii ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya TRA United katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la FA la CRDB, na sasa Simba imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ambapo itakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union, wakati Yanga yenyewe itakwenda kucheza dhidi ya Azam. Hiyo ni nusu fainali. Sawa, lakini hesabu mpya Yanga ishu ya Mwamnyeto ya muibua kocha ni habari ambayo ipo ukurasa wa pili. Lakini mwamba Bruno, kiungo Man United Bruno Fernandes abakisha dakika 90 kuweka rekodi mpya EPL. Sawa, lakini Teacher Star na heshima ya muziki wa dansi ni habari ambayo ipo ukurasa wa 9, na kuna habari nyingine hapa inasema Serengeti Boys yafuzu kombe la dunia. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 10 mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya Angola. Gazeti Mwanaspoti limeandika hivyo, lakini nikiangazia gazeti Mwanahabari ukurasa wa nyuma limeandika Simba yaitoa TRA kwa kichapo cha bao 4-0 kukutana na Coastal Union nusu fainali CRDB. Lakini kocha Yanga asema tuna imani na Mwamnyeto, Arajiga yupo vizuri AFCON Under 17, Kibu na Mukwala watikisa Libya. Ndivyo ambavyo gazeti Mwanahabari limeandika katika ukurasa wa nyuma. Gazeti Majira ukurasa wa nyuma limeandika Watanzania changamkieni fursa AFCON na Miss World, Makonda asisitiza kumleta Rio Ferdinand nchini. Lakini BMT kuwafikia walimu wa michezo nchi nzima. Wakati huo kuna habari nyingine inasema Serengeti Boys yafuzu kombe la dunia under 17. Lakini tukiachana na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, gazeti wa Machinga ukurasa wa nyuma lenyewe limeandika Yanga yataja bei ya kuuzwa Okelo, Feitoto atajwa kuwa tishio ligi kuu. Lakini Simba yaiadhibu TRA 4-0 yatinga nusu fainali CRDB. Rio Ferdinand kutua Tanzania ni habari nyingine pia ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Wamachinga. Sawa, tukitimisha na gazeti Taifa Tanzania ukurasa wa nyuma limeandika Chama uwasha moto, Simba ikitinga nusu fainali, lakini Ronaldo aendeleza kusota bila mataji Al Nassr. Mamelodi anza vizuri hesabu za ubingwa CAF, lakini Maema na mustakabali wake Simba, vita ya saini yazidi kupamba moto. Mudathiri awashtukia mashabiki kisa Mwamnyeto, lakini Bruno abakisha dakika 90 kuweka rekodi mpya EPL. Kuna habari nyingine ya burudani inasema lebo iliyopo active ni WCB pekee, zingine hazipo Hai. Sawa, gazeti Taifa Tanzania ukurasa nyuma limeandika hivyo na linanipa wasaa kuhitimisha kwenye kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Ulikuwa na Justin Kosan, nikukumbushe tu hii ni Force News Tanzania. Kama ndio kwanza unaungana nasi, unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Shukrani sana kwa sabuni ya Wakawaka ambao wamenipa nguvu ya kuweza kukuletea magazeti haya siku hii ya leo. Kwa wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa kwa muda mrefu sana na changamoto za tangotango, miwasho ya ngozi, fangasi kwenye ngozi, mapele, mapunye, nikukumbushe tu sabuni ya Wakawaka ndiyo kiboko yao. Nenda duka lolote lililopo karibu yako, ulizia na uanze kutumia, utaona matokeo yake. Wakawaka, ng'ara kila siku. Kwa sasa ni kwage tu mtazamaji, na nikutakie siku njema.